Mambo vipi? Karibu kwenye video hii. Video hii nitaenda kukufundisha jinsi ya kuseti tangazo ili watu wakupigie. Mara nyingi sana kwenye chaneli yangu nimekuwa nikifundisha jinsi ya kuseti tangazo watu wakuje kwenye WhatsApp, watu waingie kwenye group, lakini sijawahi kuelekeza jinsi gani unaweza kuseti tangazo la sponsored ads ili watu waweze kupigia simu. Unajua wengine kuchati chati ni wazito. Kwa hiyo anapenda tu mtu akibonyeza ile button apige na kuulizia bidhaa bwana naipataje hivyo. Kwa hiyo utakuja hapa palipoandikwa what's on your mind ndani ya Facebook page yako. Utabonyeza penye icon ya picha hapa, alafu ukishachukua picha utaiwekea caption. Labda niwekee picha iko wapi? Labda niwekee picha hii hapa. Niwekee picha hii hapa ya mzigo. Hapa juu nitakuja nitaandika caption yangu. Hapa nitaandika delivering to Dar es Salaam. Alafu kama unahitaji labda bonyeza namba na kadhalika. Kwa hiyo baada hapo utabonyeza next, na ukishabonyeza next utabonyeza post hapa, na ukishabonyeza post hapa post yako itaenda. Sasa pale ni kuonyesha tu jinsi ya kuposti. Kwa hapo nimekuonyesha jinsi gani unaweza ukaposti. Ila sasa ukitaka kuboost utakuja labda kwenye post yako kama hii hapa, hapa chini utaona umeandikia boost post. Kwa hiyo nitabonyeza boost post. Hii ni bidhaa t-shirt ambayo naiuza mwenyewe pia. Kwa hiyo kwa atakayehitaji kama hii sawa. Ukihitaji t-shirt ni brand, pengine mji uliopo au sehemu uliopo pia sawa, tunawasiliana tu kwenye namba za simu hizo hapo hapo kwenye caption. Sasa utabonyeza boost post in case nataka kuuza t-shirt yangu kwa wateja, afu wateja watakaonunua wapige simu. Ukishabonyeza boost post utakuja hapa chini palipoandikwa goal. Goal maana yake nini? Goal maana yake lengo la tangazo. Unataka tangazo lako watu wafanye nini? Utabonyeza simu hapa, utajua kuselect get more calls. Maana yake mimi nataka watu wengi watakaoona ile tangazo langu wanipigie simu. Na baada ya kubonyeza get more calls, penye button hapa call now country, make sure imekaa country code ya nchi yako. Kwa mfano Tanzania huwa tunatumia 255. Alafu tunakuja labda 7 ngapi ngapi, 6 ngapi ngapi, mfano sasa phone number, hiyo namba yangu ya simu. Na hapo utachoose audience. Kama kuna audience tayari ushaitengeneza basi utaiselect tu hapo. Ila kama haipo utabonyeza hapa create new. Na ukicreate new hapa unaipatia audience yako jina lolote lile. Labda nihitaji, labda niite t-shirt. Pia utachagua miaka mingapi, utakuwa na nyonga hivi mishale. Mfano mimi nataka miaka pengine miaka 50, sio mambo hayo. Hii pengine hadi miaka 50, miaka 45 hivi hapo fresh. Lakini hapa location utachagua location. Kama kuna location hapa ipo uhitaji utaitoa. Utakuja hapa sehemu pa kusearch, utaanza kuandika region. Region labda nianze kuandika labda Mwanza. Alafu tuje tena hapo utaedit utaitoa. Labda nitakuja kuandika Mbeya. Baada hapo nitakuja nitaandika labda wapi? Kwa nitaandika Kigoma. Baada hapo utakuja kuandika nini? Utakuja kuandika Dar es Salaam. Dar es Salaam. Select hapo. Labda ikitokea hizi ndio zinatosha, nitabonyeza save hapa juu. Interest itategemeana kama utaacha hivi ukiamini kwamba kila mtu anavaa nguo, lakini pia unaweza ukaiweka ukaandika labda interest clothes, clothing brand, clothing. Lakini ndio kitoto utaandika t-shirt, select hiyo, labda utasave. Jinsia hii inahusu jinsia zote, naacha hapa all. Kama ni male tu utachagua male, kama female utachagua female. Male maana yake wanaume, female maana yake wanawake. Mimi nitaacha zote. Baada hapo utabonyeza save juu kulia. Na baada ya hapo Audience yangu nitakuwa nimeshaichagua hapa ya t-shirt. Nitakuja huku chini sehemu palipoandikwa daily budget hapa nitanyonga kwamba kila siku utumie dola ngapi kila siku, ndio daily budget. Kama dola 3 nitaacha dola 3, kama dola 5 au 6 utaacha dola 6. Na jua kwamba jinsi unavyozidi kuongeza budget ndio unazidi kupata jinsi ya kupata matokeo mazuri zaidi. Na baada ya hapo siku nitachagua siku ngapi? Labda tangazo pengine liruke siku 5. Na baada ya kujaza hivyo siku 5, utakuja kwenye payment details hapo, utahakikisha umeunganisha Visa card yako kama unatumia Visa card, lakini pia umeweka dola in case unatumia M-Pesa prepaid. Ili kuelewa hii mifumo vizuri, unaweza kuwasiliana na mimi kupitia namba 0656781501 ili uweze kujifunza vizuri mifumo inafanyaje kazi ya Visa card pamoja na M-Pesa prepaid. Kwa hiyo baada ya kuwa umeshajaza taarifa zako, na hata ukiangalia preview tangazo lako linaonekana hapa call now, maana mtu atakayeona tangazo langu atapatia option ya kupiga ili aweze kunitafuta. Kwa hiyo baada ya hapo utabonyeza boost post now na post yangu itaenda, itabakia kusubiria tu simu watu wanipigie na niweze kuwashawishi au kwa convince kwa hapa taarifa zaidi kuhusu hii bidhaa ambayo ninaiuza. Mimi sina la ziada, tukutane wakati mwingine na kwenye video nyingine tena. Asante.